Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kuwashirikisha harakati ambazo tunaendelea nazo kwa ajili ya kukomesha madhabahu ya ushoga ulimwenguni. Ushoga ulitokea wapi? Na ushoga ni nini? Na una madhara gani? Nataka tu nianzie kwenye hicho kipengele ili uweze kunielewa vizuri, lakini pia uweze kuelewa kwa nini tuko hapa. Tanzania ilikuwa haitwi Tanzania. Hili jina lilianzishwa mwaka 1964, si ndio? Sawa. Kwa hiyo hata unaposikia Amerika haikuwepo. Hiyo unayosema Amerika haikuwepo. Maana unaambiwa ni United States of America. Maana kulikuwa na mataifa yaliyoungana yakaitwa nini? Amerika. Kwa hiyo zile ni state zilizoungana. Lakini zile state na zenyewe hazikuwepo. Maana unakumbuka mwaka 1889 kulikuwa na Civil War Amerika. Nafikiri mnaikumbuka ile. Na mwaka 1879 wakati harakati za kukomesha biashara ya utumwa, sababu biashara ya utumwa wakati inakomeshwa mwaka 1873, ilitokea njaa kubwa sana Amerika mwaka 1874 kwenda 75 ilitokea njaa ilikuwa inaitwa Black Death, kama mnaikumbuka. Ilikuwa inaitwa Black Death. Black Death ni njaa iliyotokea Amerika. Ilikuwa njaa mbaya sana baada ya zile plantation kuondolewa watumwa, sasa zipelekwe zile mashine. Sasa zile mashine zikawa bado zinatestiwa kwa sababu ile human labor iliondolewa ikawekwa machinery, si ndio? Sasa kuondoka kwenye feudalism kuingia kwenye capitalism, manake industry ilikuwa means of production. Sasa ile means of production manake kwamba kwenye feudalism plantation ilikuwa ina take place, lakini kwenye capitalism masuala ya industry yana take place. Sasa kumbuka Uingereza ndio ilikuwa workshop of the world, ilikuwa inaongoza ulimwenguni. Sio, umeelewa sawa sawa? Kwa hiyo dunia ilikuwa inatawaliwa na Mwingereza. Sasa wakati akina Newton wanagundua mashine na walipoanza kuzintroduce na kukomesha biashara ya utumwa mpaka ile mwaka 1873, manake Amerika haikuwepo. Unakumbuka kabisa Amerika imegunduliwa mwaka 1459, si ndio? Na Christopher Columbus. Si mnakumbuka? Akakuta watu wanaitwa Red Indians. Wale Wahindi wekundu, mnawakumbuka vizuri. Wakaja wakaondolewa. Sasa ile njaa ilivyotokea kwa nguvu zote, ndipo wanawake wakaanza kujiuza mitaani. Ndio biashara ya kujiuza wanawake ilianzia pale. Unajua Sodoma na Gomora watu walikuwa wajiuze, walikuwa wanazini tu. Yaani watu walikuwa wanazini tu kama mabata. Si ndio? Ya. Na mnakumbuka hata hapa Tanzania sheria ya ubakaji haikuwepo miaka ya nyuma, haikuwepo. Kama kwa mfano wenzetu kule Kagera walikuwa unafukuza mwanamke kwa spidi yako, unalala naye ndo anakuwa mke wako, kabla sheria za ubakaji hazijaingia. Kwa hiyo wanawake walipojiuza, hawa black people wakati wanataka kutengeneza ile black movement, baada ya ile biashara kukomeshwa, wale weusi wakaanzisha black movement ili kurudi Afrika. Si mnakumbuka? Ndio ikaanzishwa ile Pan-Africanism. Ndio baadhi wengine wakasema tubaki huku huku Amerika, tusiondoke tena huku, tuishakuwa wakazi wa huku. Kwa hiyo ndipo wanawake wakaanza kujiuza. Baadaye wanaume walipoona uwezekano wa kujiuza haupo, ikabidi wafanyiwe testing, ni jinsi gani tunaweza tukaingiliwa. Ndipo mwaka 1879 wakaanzisha kitu kinaitwa katakei. Kama mnaziona hizi katakei, nafikiri mnazifahamu. Yaani wanaume wakaanza kutembea wakiwa wameacha matako nje. Hii mnaitwa si mtepesho, si ndio mtepesho katakei, si ndio? Ndio ilianzia. Yaani katakei, hii mtepesho ilianza mwaka 1879 na ilianzishwa na Black Death, yani njia iliyoua watu weusi sana, Black Death, si ndio? Baada ya Black Death ndio ikatokea Black Plague, wakati industries zinaintroduciwa hizi industries. Sasa ile Black Death ikafanikisha kuwafanya wanaume wajiuze kwa sababu ya njaa. Wanaume wakajiuza wengi sana, wakajiuza. Kwa hiyo wakagundua kumbe tukivaa nusu uchi, kwa sababu waliona kumbe wanaume wanatamani matako. Kwa hiyo hata sisi wanaume tunataka kujiuza, tuyaache matako nje ili tutamaniwe. Kwa hiyo ndio hapo ndipo ushoga ulipoanzia mwaka 1879, ukaenda ukaenda ukaenda. Baadaye ile njaa ilipokuja kuisha, ndipo yale mataifa yakaungana. Yalipoungana sasa, Ushoga ni kama ulevi, ukishauanza hata kama ulianza kwa shida, baadaye unauendeleza tu, unakuwa kama desturi. Kwa hiyo hata njaa ilipoisha waliendelea tu kufanya, mpaka leo unasikia neno ushoga, chimbuko lake ni hilo.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.